Watumishi wa mahakama nchini wametakiwa kutenda haki na kufanya kazi kwa maadili bila kushinikizwa au upendeleo kwa kuogopa matokeo ya kukwaza, kuumiza, hata kutishiwa na upande fulani. Hayo yamesisitizwa na Jaji mstaafu Atuganile Ngwala wakati akitoa hotuba kwa watumishi wa mahakama kwenye hafla fupi ya kuwaaga majaji wastaafu iliyofanyika Mahakama Kuu Kanda ya Iringa.
Katika utoaji wa haki kwa mfumo wetu wa kisheria ambao tunaita adversarial, ni lazima kuongozwa na sheria bila kubabaishwa na vitisho au mashinikizo. Haki ni lazima ipatikane bila kujali matokeo, vitisho au mashinikizo, bila kujali kuna aliyekwazwa au atakayekwazwa au kuumizwa. Lazima uamuzi wa haki utolewe, uwe kwa usahihi au kwa makosa. Lazima uamuzi utolewe na utolewe kwa wakati.
Aidha, Jaji mstaafu Atuganile amewataka majaji kutambua umuhimu wa haki, maadili mema, uweledi katika usimamizi wa sheria pindi wanapotekeleza majukumu yao ya usimamizi wa sheria.
Jaji lazima atambue kuwa haki haitengani na busara katika maamuzi, na kwamba jamii inawatazama muda wote wanapofanya maamuzi yao, na kwa namna ambavyo wanavyofanya maamuzi na kutafsiri sheria ndivyo jamii inawaangalia na kuangalia muhimili wa mahakama. Majaji na mahakimu pia kila wakati wanahukumiwa kwa kila hukumu na amri wanayoitoa, kwani kama jaji atababaisha au kuamua hovyo hovyo bila kuzingatia kiapo chake, atajulikana tu. Hata kama jaji ana kinga ya kisheria katika kazi zake, akumbuke kwamba jamii inamtegemea afanye kazi yake kwa uadilifu bila shinikizo la rushwa, cheo, upendeleo, hofu na kadhalika.
Kwa upande wake, Jaji mstaafu Matogolo amewataka majaji kusoma kwa umakini majarada na kuelewa vizuri kabla ya siku ya kusikiliza shauri husika. Hiyo itawapelekea kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi.
Kuweza kutekeleza yote haya, Mheshimiwa Jaji au hakimu inampasa kusoma kwa makini majalada ya mashauri, kuelewa mambo yanayobishaniwa kabla ya siku au muda wa kusikiliza shauri husika. Lakini pia ugumu wa kazi ya ujaji wa hakimu unatokana na majukumu mengi, ikiwa pamoja na kusoma na kuelewa mienendo ya kesi, kupanga na kusikiliza mashauri kwa kuandika mitasari na mienendo yote ya kesi, tena kwa mkono. Nafurahi kuona kwamba kutokana na kukua kwa TEHAMA, kazi hiyo nzito ya kuweka kumbukumbu kwa mkono uko mbele na imani itakuwa historia.
Shalom Robert, Wasafi News, Iringa.